Mimi ni nani? Nina habari unafanya kazi na wanaume. Kazi yangu mimi ni kuua wanaume. Nataka hao wanaume wako. Wala uniogopeshi. Himaya yako ndio nini? Unanijua mimi kweli? Nimesema nataka wanaume.
Wananipotezea muda hawa. Vijana.
Ndio mkuu.
Huyu mmoja tu.
Ndio mkuu.
Wapi wengine?
Wametoroka mkuu.
Sipendi upuzi nyinyi mnaonifanyia. Sitaki ujinga. Sitaki ujinga. We ni nani?
Sitaki kujua mimi ni nani. Nina habari unafanya kazi na wanaume. Kazi yangu mimi ni kuua wanaume. Nataka hao wanaume wako.
Wanaume ndio walokuleta?
Ndio, nataka kuwaua. Naua wanaume mimi. Sitaki kuona mwanaume yote mbele yangu. Nikimpata yeyote namuua, namuua.
Kumbuka, umekanyaga himaya yangu.
Hunitishi. Wala uniogopeshi. Himaya yako ndio nini? Unanijua mimi kweli? Nimesema nataka wanaume.
Potelea mbali, unanipotezea wakati. Nenda katafuta wanaume kule nje. Ndivyo mrembo uliwatafuta ukiwa hai, kisha sasa unawatafuta saa hii. Uliwatafuta wakakukataa, sasa unataka kuwaua.
Nje. Toka kwenye himaya yangu sasa hivi.
Nitawaua. Nitawakamata hao wanaume wako, nitawaua. Utabakia na hata mmoja.
Unamaanisha kweli?
Unaona kama ni mchezo? Unaona ni kama natania? Ninamaanisha nitawaua.
Fanya hivi. Toka, nenda kawatafute kule nje. Nina shughuli mingi sana za kufanya, unanipotezea wakati.
Huwezi zuia kazi yangu. Nitaitimiza. Lazima niitimize. Mwanaume hapiti mbele yangu.
Unasubiri nini? Unamwona mwanaume hapa? Toka!
Nitawashika.
Yaani wanawake huku nje wanatafuta waume wawaoe, mwingine anatafuta wanaume awaue. Pumba. Tena anathubutuaje mimi kukuja mpaka kwenye himaya yangu? Amepotea njia eh? Tena anawajua mpaka vijana wangu. Yaani mimi wanadamu wanisumbue, ha? Kisha mpaka mizimu pia wanisumbue. Huu ni upuzi gani? Hmm? Yaani yeye njaa anayohisi ni ya kula tu wanaume. Anawaua, anawamaliza. Ah! Mbavu zake tokomee kule. Hawa nao wanazidi tu kunipotezea muda hapo. Kama anaweza kuja tena. Ameondoka bahati yake. Wananipotezea muda hawa. Vijana.
Ndio mkuu.
Huyu mmoja tu.
Ndio mkuu.
Wapi wengine?
Wametoroka mkuu.
Sipendi upuzi nyinyi mnaonifanyia. Sitaki ujinga. Sitaki ujinga. Mtoto mmoja. Huyu amebeba wapi wako? Ha? Nyinyi wawili. Huu ni upumbavu. Ujinga gani huu? Wanaume wawili mnabebana mtoto mmoja.
Wengine walitoroka mkuu.
Yaani nyinyi leo mtanifahamu, mtanijua nyinyi, mtanifahamu. Mtanijua nyinyi, mtanijua. Yaani nyinyi mnanipotezea muda, mniletee mtoto mmoja. Wapuzi. Ha? Ha? Mtoto mmoja. Washenzi. Nisubirie huo muda wote mpaka mizimu ikuja hapa inisumbue. Nyinyi pia mnisumbue akili. Washenzi tupu. Nitawamaliza nyinyi. Huu ni ujinga upi? Simameni hapa nyinyi wajinga. Nimesema msimame. Washenzi. Nyinyi. Nataka niwazidishie nguvu nyinyi mfanye kazi nzuri kama yangu. Kisha mnanifanyia ujinga. Nyinyi hamtaki kuwa na nguvu kama zangu.
Nguvu tena mkuu.
Baradhuli mkubwa wewe. Kwani hunioni mimi? Ha?
Na tuko na nguvu za mkono mkuu.
Uko na nguvu gani Mshenzi mwenzako anabeba mtoto mmoja, wewe unakuja mikono tupu. Uko na nguvu. Nguvu gani? Eh? Unataka niwaonyeshe nguvu sasa? Eh? Nataka mkuwe mnapata mtoto na mnapotea naye, kisha mnakuja mnatokea hapa jinsi wanatokea. Washenzi nyinyi.
Ila samahani mkuu.
Samahani gani mpumbavu wewe? Bado uko na mdomo ya kuzungumza na mimi? Ha? Unaruhusu mwenzako akufuate vipi bila mtoto mkononi? Unaruhusu vipi wewe? Ha? Pumbavu. Nyinyi nataka ni mfanye jinsi napenda kufanya. Hamtaki nguvu nyinyi washenzi. Ha? Mbona sasa mnanipoteza? Mbona mnacheza na biashara yangu nyinyi wawili? Ha? Nyinyi mbona mnacheza na biashara yangu? Nilipata ripoti kwamba mwingine aliweza kutoroka. Nyinyi washenzi niliwafundisha. Nikawaambia kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anapaswa kuwafuata. Leo hii wapumbavu nyinyi. Hamtamani tena kufanya mimi jinsi ninavyofanya, si ndio eh? Nakuuliza wewe. Alafu utafanya jinsi nimefanya hapo sasa.
Ndio mkuu.
Mpumbavu. Wewe uko na nguvu gani?
Samahani mkuu.
Nitawamaliza. Kazi yangu lazima muifanye vizuri.
Samahani mkuu, kwa heshima zaidi.
Pumbavu wewe. Nimekukataza mara ngapi? Unatembea na mwenzako bila mzigo kwa nini? Ha?
Samahani mkuu.
Nilidhania wewe nilikupatia nguvu, nikakupatia na mamlaka. Nitakwambia mara ngapi wewe? Ha? Nakupatia kazi unafanya vingine, si ndio?
Samahani mkuu.
Nitakumaliza wewe. Niliangalia hii mwili yako nikafikiria kwamba utafanya kazi vizuri. Unaniletea mtoto mmoja vipi? Wewe na hii mwili yako unapaswa kwa sababu umebeba watoto wawili. Ha? Hata wale watoto wachanga bado hamjaenda hospitalini kuwaiba. Mnasubiria nini nyinyi?
Mkubwa alikuwa amekimbia mkuu.
Samahani mkuu kwa kuvunja sheria zako, hatarudia tena.
Samehe.
Hamtarudia kitu gani? Wakati nilikuwa nazungumza na nyinyi mlikuwa mnaona ni kama nazungumza na nyungu, si ndio?
Haitajirudia tena mkuu.
Wewe simama hapo mpuzi, unaniongelesha kama umeketi. Wewe ni nani? Kwenye himaya yangu mimi Samantha.
Samahani mkuu.
Unanijua wewe kweli?
Samahani mkuu.
Tazama hapa kijana, usicheze na kazi yangu.
Ndio mkuu.
Yaani ulivyo mjinga wewe, hata akili na kushinda kutumia, si ndio?
Samahani mkuu.
Yaani wewe ni kama ulizaliwa wakaacha akili kwenye hospitali, si ndio? Wewe hata afadhali ungezaliwa githeri, watu wangekula kwa matanga. Mpuzi wewe. Muangalie. Nyinyi wawili mumenikosea heshima siku hii ya leo. Nilitarajia sana mzigo wangu mahali hapa. Mnaniletea huyu mmoja. Nitaambia nini sasa hao wateja? Nitawauzia nini? Madaktari tayari nimeshawapanga. Wanasubiria watoto kadha wa kadha waanze kutoa hizi sehemu. Nyinyi mnaniletea mtoto mmoja. Nimelipa hao madaktari wa kazi gani nyinyi wapuzi?
Haitajirudia mkuu.
Nyinyi washenzi. Pesa ninazo, sawa eh? Pesa ninazo. Himaya ninayo. Kila kitu ninachotaka naweza kufanya. Lakini niliwahitaji kwa sababu nilitaka pia nyinyi mtajirike, nyinyi washenzi. Kisha mnaleta mchezo. Wewe, nilikuambia siku nyingine usivae kama mwenda wazimu. Wewe, hukupatiana sheria? Usifanye ujinga kwenye kazi yangu kijana. Huyu amevaa vipi? Atawezaje kuwanasa watoto katika muonekano huu?
Samahani mkuu. Nilisahau kidogo na kuvunja sheria zako mkuu, na sitarudia.
Ulisahau? Ulisahau? Ulisahau?
Samahani mkuu, naomba msamaha. Hayatajirudia tena.
Akishindwa na kazi niambie,
Ndiyo mkuu.
nitamwondoa mwenyewe na atazikwa katika kaburi la sahau.
Ndiyo mkuu.
Siku nyingine ukija hapa umevalia hivyo ulivyovalia, nitakumaliza wewe mpuzi.
Haitajirudia tena mkuu.
Ukose akili kisha ukose nguo. Siku nyingine nakueleza kijana, ukijua unakuja hapa kuniletea mzigo kama hii usikuje. Tunaelewana?
Ndiyo mkuu.
Siku nyingine nitasikia tena Mmebeba watoto tena wengine wamepotea. Usifike hapa, nitakumaliza mwenyewe. Sawa?
Ndio mkuu.
Wewe, watoto wadogo wako wapi?
Ndio mkuu.
Walifanya nini?
Walipotea, walikimbia.
Watoto wadogo ambao wamezaliwa wamepotea.
Walikimbia. Tulikuwa tumewashika lakini waliwaachia wakakimbia.
Kwa hivyo hawa ndio waliwacha watoto wakakimbia.
Mimi aliacha watoto wakakimbia. Tulikuwa na watoto 50 wakaacha wakakimbia.
Naomba samahani mkuu, hata ijirudie tena.
Ati nini?
Naomba samahani hata ijirudie tena.
Subiri, ngoja, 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 ngoja. Ah, usiogope, usiogope. Nilidhania ni pepo mwenzangu, kumbe ni wanadamu tu. Simama hapa ulipo, mpuzi wewe, pumbavu wewe. Hamjui mnapigana na nani nyinyi? Washenzi. Kwanza wewe, wewe, wewe mpuzi wewe. Unafikiria unaniweza eh? Nina nguvu sana. Wewe sasa hicho kijiti ulichobeba utajichapa nacho mwenyewe.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ati unaomba eh? Kumbe hamnijui. Hamjui Samantha ni nani. Nyinyi washenzi, mmefuata tena.
Jesus.
Wapumbavu mmefuata.
In the mighty name of Jesus.
Samahani mkuu. Samahani mkuu.
Oh, Mungu Baba.
Oh God, kindly help us, God.
In the mighty name of Jesus. Mungu tupe nguvu.
Eh!
Ay.
Eh!
Oh Lord.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shindwe!
Shinde pepo mbaya. Shinde pepo mbaya.
Twende tuwafuate, twende tuwafuate.
Shinde pepo mbaya. Wameenda wapi?
Twendeni tuwafuate.
Wameenda?
Wako wapi? Ndio, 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 ndio.
Wako wapi?
Wale.
Shika! In the name of Jesus.
Wako wapi?
Ndio hapa. Wametoroka.
Wameenda, wameenda.
Wametoroka.
Ah, twendeni, twendeni tu. Ama kuna mtu na macho hapo. Ndio ile bonda uangalie. Kuna mtu na macho hapo.
Acha niangalie mtoto.
Ako sawa kweli?
Kababa. Yeye ni aje? Uko fine.
Ndio tumechelewa ama. Kuna watu wengine walikuwa hapo.
Huku pia kuna njia ingine Dangulo.
Eh.
Huku pia kuna njia inaenda. Inaenda wapi?
We. We.
Mimi naenda hell.
Uko poa?
Leon, hebu angalia kama kuna watoto wengine hapa, ni kama walikuwa wengi.
Eh?
Kijana mlikuwa wangapi?
Ulikuwa?
Walikuwa peke yako?
Kima kinanyonga mtu aje. Kimetunyonga.
Mimi kwanza nasikia vibaya.
Ai, kijana, hebu shughulikeni kijana. Hebu kijana anaweza amka. Hebu muangalie.
Ya yuko sawa.
Na huko pale mlikuwa mnapewa chakula kweli?
Sasa lazima tukasaidia. Receive the healing of the Lord.
Fanyaje?
Receive the healing of the Lord.
Mtoto itabidi tumembeba tumchomoe hapa. Acha niwaambie so, daily mahali popote tumeweka, hata kama ni kamera, kama tuko karibu tudeal na hapo mahali.
Nisaidie kushika hapo nimbebe.
At least tukae hapo karibu. Naweza kosa kutembea na hii mti tena.
Patia Dangulo ashike.
Lakini mama ni hatari.
Ai.
Mwangalieni sana.
Mimi ndo mjua, mimi ndo namjua leo. Ndio na encounter naye leo. Hivi ndo nakuanga?
Mwangalieni sana. Mwangalieni sana. Mimi sikudanganya.
Nisaidie kumweka kwa mabega. Heavyweight, heavyweight.
Ukiingia na yeye hivyo, Hebu acha sisi tuangalie kama kuna nini huku ya kuona. Enda mweke kwa ile beza alafu kama.
Sawa.
Hata unaweza mweka pale kwa kivuli kuja.
God kindly help us. Hii mission imekuwa hatari Dangulo. Dangulo, hii mission imekuwa hatari. Watoto wanatekwa nyara kila saa. Tutafanyaje? Tuombe nguvu, Mungu atuongeze nguvu. La sivyo.
Hao watoto unajua sana nafaa tuwasafirishe. Watu wapeleke.
Na unajua life yetu sasa pia iko in danger. Fanyaje Dangulo? Na hafai kujua pia huku kuna hidden camera.
Unajua hata pengine wengine wanatuona. Unajua tunaweza kuwa tunaongea hivi na wengine wanatuona. Acha tungoje Solo. Acha tungoje Solo kama.
Mimi hata nimechoka.
Kazi si rahisi. Alafu manze unapatanga hii kazi vile ni ngumu hivi. Tunajaribu hata kuambia mtu kazi ni ngumu tusaidie. Unapata mtu hata hizi kusaidia. Manze kazi ni ngumu. Kazi ni hard.
Sasa tutafanyaje Dangulo?
Alafu Leon tunapata tafute viatu za kutembea huku. Unaona sasa vile unakaa. Tunatafute viatu za kutembea huko na nguo.
Ndio umejaa black jack. We. Maisha ni ngumu. Watu wanafaa waweke maombi mbele.
Wewe ni Solo. Solo.
Ndio Ni Solo.
Wewe ni Solo. Solo. Solo.
Haongei, kwani amenyamazishwa?
Kuna mtu anakuja bibi. Solo. Oh, ni wewe.
Kwa nini mnajificha?
Lazima tujifiche.
Cheki, fanyeni hivi. Wacha nifike pale. Nikama. Nifike kwa ile nini? Pale tuliacha yule mtoto mwingine wa kwanza. Nimweke pamoja na huyo.
Umefanyaje? Sawa, wacha basi tuende hivi na ngozi.
Ngojeni hapa nakuja. Nakuja tu sahi.
Unakuja?
Nakuja tu sahi.
Hii ni yangu ba. Hii ndio yangu hii, niko na mkia hii. Hiyo je, inaweza kuvuruta hii?
Acha hivi.
Ngozi. Leo. Hebu nitoe hizi vitu kwa mgongo bana. Ile ni washi.
Bado umejaa black jack kwa mgongo.
Wacha tu. Hii kazi si rahisi. Kujitolea tu.
Sasa.
Bado unapata kuna mtu anakuambia oh, sijui nini. But tunavumilia tu.
Kweli.
Sisi bora tumepatana, tunapiga shughuli, tunafanya ile kitu tunajua ni right.
Kweli.
Unajua, sisi tulikuja na slogan tulisema forward ever backward never. Hakuna kurudi nyuma.
Kweli.
Sisi ni mbele mbele.
Amen.
Si ndio?
Kweli.
Leo tumesave a soul. Leo tumesave soul moja, tunashukuru Mungu. Hata si soul moja, si ni mbili.
Ni mbili.
Ile mwenye Dangulo ameenda kumwangalia na plus one nimepeleka huyu. Hao ni wawili. So we don't know about tomorrow. Sasa inafaa tupitie places zote ni tumeka hidden. Lazima tupitie kama ziko safe.
At least tuangalie kazi ko safe. No mama ajue, afai ajue tumeweka hidden camera.
Wah, akijua hawezi kuja. Sasa unajua akishajua hata nini?
Nini ya nani?
Hisi ni wewe gaidi.
Alitupa.
Sasa hii inaitwa nini?
Kichungi.
Mtu anavaa kichungi kwa kichwa, anachunga nywele ni.
Nikaa anachunga.
Wah.
Nishamweka pamoja.
So
Wako sawa? Nasemaje Solo?
si tujitie tu nguvu wale majamaa.
Basi si twende hivi, tufuate njia.
Sisi tuende tu.